Kitchen gardening made easy. Hii uvumbuzi ni mzuri sana wa kitchen gardening, kitchen gardening. Unaona hiyo vile vitu vimemea vizuri. Sasa kuna swali nataka kujibu. Watu wamekuwa wakiniuliza swali, je, hii tank kwa nini usiweke price hapo juu mara moja tununue kununua kununua kununua? Unajua mimi ni mvumbuzi. Mimi ni mvumbuzi, nimefanya uvumbuzi. I've innovated these tanks. Kumarket sitaweza mimi, ninaendelea kufikiria juu ya hii tank. Kama saa hii nafikiria vile I can put drip irrigation on this tank kwa wale watu wanasafiri, anaweza acha ameweka maji huko asikae kukaa kukuja kuja kila wakati hawa narudi after one week ku water the tanks. So I'm thinking big about this tank and many other things kwa sababu my work is to produce. I need people who can market these tanks. Sasa lazima niongee na wewe nijue wewe unataka kuingililia wapi, kama unataka kuwa a marketer ama kama unataka kuwa mtu wa kuwa kuchukua yako tu na ukae nayo. So when we talk in when you come to my inbox, to my WhatsApp, kwa namba unanipigia simu ama mimi na tunaongea one on one, ninakueleza the packages zile tuko nazo. So if I put directly the packages, I will jeopardize the thing, the plan will jeopardize. We angalia, if you love it, please come to my inbox. Kuja kwa my inbox, let us talk, let us discuss, na utaelewa tu pricing, kwa sababu you don't rush to pricing. Alafu kuna a lot of other features and advantages ningetaka udiscuss na nimekuandikia. So before you think about the price, think about what benefits this thing can give me. Angalia the benefits. Sasa ukiona the benefits zinakaa vizuri, sasa come to money matters. And in matters of marketing, it is good to present the product, alafu when somebody is interested, that's the time the last thing to discuss is the price. Ndio tunakuja sasa kwa price kudiscuss hiyo price. So we kuja kwa inbox, usitake tu niweke because I'm not an hooker. This is not hooking. Hii ni professional thing na nataka ifanyiwe professional marketing ambayo watu wanafundishwa, tunafanya educational selling na kueducate how to do this, how to plant these things, uelewe maana yake. Alafu sasa tunakuja kwa pricing. Pricing comes at last. Sasa nikikuja mara moja nimeweka price hapo, I am not price oriented. Kile nataka ni watu waelewe, na hata nikipata mtu naweza kujitengenezea zake. Mimi I am not hiding, although nimepatent my technology here. You can do yours, bora tu teroti isikae identical na yangu. Na kufanya identical na yangu ni ngumu kwa sababu the methods I've used, the system I've used, the calculations and everything, it is impossible to get exactly like mine. But if you can think and do it, my purpose is food security. Let us help our country, let us help our people be able to produce more food ili waweze kusaidia maisha yao.